Shamba kando kando,
Na mashamba kando kando,
wapate mahali pa kulala na vyakula,
wapate mahali pa kulala na vyakula,
maana hapa tulipo ni nyika tu.
Maana hapa tulipo ni nyika tu.
Akawaambia, wapeni nyinyi chakula.
Akawaambia nini? Wapeeni nyinyi chakula.
Wakasema, hatuna kitu zaidi ya
Wakasema nini? Hatuna kitu zaidi ya nini?
mikate mitano na samaki wawili,
Ya mikate mitano na samaki wawili.
tusipokwenda tukawanunulie
Tusipokwenda tukawanunulie
watu hao wote vyakula.
watu hawa wote vyakula.
Kwa kuwa wanaume waliokuwako walipata kama 5,000.
Kwa kuwa wana kama 5,000.
Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu,
Akawaambia wanafunzi wake nini? Waketisheni watu kwa safu,
kila safu watu 50.
Kila safu watu 50.
Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote.
Wakafanya vile, wakawaketisha wote.
Akaitwaa ile mikate tano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili waandikie makutano.
Kaitwaa na ile mikate tano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa na wanafunzi wake ili awapee ama wawapee wale makutano.
Wakala, wakashiba wote.
Wakala, wakashiba wote.
Na katika vile vipande vilivyobakia walikusanya vikapu 12.
Na katika vile vipande vilivyobakia walikusanya vikapu 12. Bwana Yesu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Napenda neno hili kwa sababu huu ni muujiza Yesu amefanya kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mkutano ulipokuwa umefuata Yesu ulikuwa mkubwa sana. Amen. Na maandiko inasema mkutano ulipokuwa Yesu mahali alikuwa anatembelea, mkutano ulikuwa unamfuata, mkutano mkubwa. Amen. Kama saa hii hapa nyinyi, huu ni mkutano, niambiwe niwalishe, nitatoboa kweli. Lakini Yesu alikuwa na zaidi ya mkutano mkubwa kuliko ambao uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anasema nini? Wakati watu walikuwa pale, mkutano ulikuwa pale, watu wengi. Maandiko inasema Yesu alikuwa anatendea watu, miujiza inafanyika pale. Kama wale ambao walikuwa wanataka kupona wanapona. Amen. Kama ulikuwa unahitaji ya kupona unafanya nini? Hata siku ya leo kama unataka kupona, pona kwa jina la Yesu. Siku ya leo kama unataka kazi, pata kwa jina la Yesu. Siku ya leo kama unahitaji sijui nini ni shamba, pata, kwa sababu mahali Yesu alipokuwa akihubiria mkutano, akiwa pale wamemfuata. Maandiko inaniambia yule wa kupona alikuwa anafanya nini? Au kuwa ni mkutano tu wa bure? Ulikuwa ni mkutano ambao Yesu alikuwa anafanya miujiza mahali pale. Somebody say amen. Kwa hivyo mchana wa leo Yesu ako mahali hapa afanye muujiza wako mwaka mpya wa 2026 katika jina la Yesu. Somebody say amen. Na watu walikuwa wengine ni wagonjwa wanataka kupona, wengine walikuwa wamefungwa wanataka kufunguliwa, wengine walikuwa na mahitaji mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini siku ya leo mkutano huu ambao uko hapa, kila mtu ambaye ako hapa ako na hitaji, anahitaji Yesu amfanyie mwaka huu. Somebody say amen. Unaona hapa kama hukukuwa mkesha anza kuandika, hizi zote ni mahitaji. Watu waliandika hapa, hata yangu iko hapa. Nikiangalia sitasoma, alikuwa ni wengi walikuwa wanafuata Yesu. Amen. Wewe umefuata Yesu ama umefuata rafiki yako? Umefuata Yesu. Kwa hivyo wale watu walikuwa wanafuata Yesu kwa sababu kuna wale ambao walijua Yesu anafanya miujiza. Kuna wale walijua Yesu anaponya, anakomboa, Yesu anafufua hata na wafu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mwaka huu Yesu akufufue. Ninaomba Yesu mwaka huu Yesu akuponye. Ninaomba mwaka huu ukutane na Mungu katika jina la Yesu. Somebody say amen. Kwa maana mkutano kama huu ukiwa uko mbele ya Mungu, Yesu akiwa hapo, lazima miujiza itendeke. Ninaomba mwaka huu muujiza wako Yesu akautende katika jina la Yesu. Somebody say amen. Maandiko inasema nini? Akaponya wale wenye anja ya kufanya nini? Kama uko na anja mahali hapa, ninaomba Yesu akutane na anja ya moyo wako 2026. Sema Yesu akutane na anja ya moyo wangu mwaka huu. Thina wethu muine na mwikala mwile kwa utakuwa kwa shida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mahali pale wale walikuwa na anja ya kupona walifanya nini? Ninaomba anja iliyokuleta katika ibada ya leo, Mungu akujalie katika jina la Yesu. Kama ni wa kupona apone mwaka huu. Kama ni wa shamba tu apokee shamba. Si nimeona tumeanza mwaka wapendwa akienda kununua shamba. Wacha nikate hiyo laini mapema kwa sababu si msitizo.
2026 katika jina la Yesu. Kile ulifanya mwaka uliopita ulikipanda kwa Mungu. Ninaomba Mungu akutane na hiyo hitaji yako. Kama ni shamba basi ufanye nini? Kama ni gari basi ufanye nini? Kama ni familia ufanye nini? Kama ni biashara ufanye nini? Maandiko inaniambia Yesu akawa tu wale wa kupona akiwaponya katika ule mkutano. Somebody say amen. Ninaomba mwaka huu Yesu vile ametangulia kwa ibada hii yako katika huu mkutano. Ibada, ninaomba Yesu akutendee kwa jina la Yesu. Maandiko inasema nini? Watu walikuwa ni wengi, wanaume walikuwa zaidi ya 5,000. We are not, hata tuko quarter ya 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wako pale ni wengi kabisa. Yesu akiwatendea, Yesu akifanya miujiza kwao. Ninaomba mwaka huu Mungu wa mbinguni akutangulie, akutane na mahitaji yako. Kile ulimwambia tukivuka mwaka, ninaomba Yesu akutendee katika jina la Yesu. Na kama hukuwa kwa mkesha, uchukue hatua uandike kwa hiyo karatasi according to in the book of Habakkuk chapter 2 verse 2, na uilete katika madhabahu. Uambie Mungu nimeiandika, ili unapoisoma uisome, kwa sababu unasema wale wa kupona uliwaponya. Na mimi mwaka huu kama ni shamba tu uachilie, kama ni ndoa uachilie, kama ni biashara uachilie, kama ni neema uachilie, kama ni urejesho usisimwe tena. Somebody say amen. Mkutano ulikuwa pale, wanafunzi wa Yesu walikuwa ni 12. Amen. Sisi tuko zaidi ya 12. Amen. Tukaenda, maandiko inasema wakaendea Yesu. Maandiko inasema wakati ukafika, yanapofika ya kutoka mahali hapa tusitoke vile tuliingia. Maandiko inaniambia ikafika ni masaa ya jioni, wanafunzi wa Yesu wakaanza kuingiwa na wasiwasi. Hawa watu mkutano umefuata Yesu tangia asubuhi hadi wakati ni jioni, hawajakula kitu, hawajakunywa chochote. Wakaanza kuambia Yesu, mwana wa Mungu, tunaomba hawa waruhusu waende nyumbani makwao, huko mashambani, huko vijijini, wapate kula na kunywa wapi, na wapate mahali pa kulala, kwa sababu hapa ambapo wapo hakuna chakula, hata hakuna kinywaji wanaweza kunywa. Somebody say amen. Unaona mahali huko kama kuna chakula? Angalia, watu ni wengi, hawawezi wakashiba. Hata hoteli zenye ziko hapo wazeme wauziwe, hakuna kitu. Wakaangalia wakaona hawa hatuwezi tukawapatia chakula yote wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akawaambia nini? Hawa watu lazima Mungu akulishe mwaka huu. Mkesha tukaambiwa tumeingia kwa hema ambayo iko na chakula, iko na mavazi, iko na pesa, iko na nini kingine? Mkesha, hema ya kwanza ilikuwa na nini? Chakula, mavazi, pesa, nini ingine? Ninawe mutia jina la Yesu. Na mmoja jana akaniambia apostle, na kweli nilipokea ile neno, na kweli kuna hema niliingia ya pesa. My son anaenda bonding. Ninaomba kwa jina la Yesu, wapendwa, mwaka huu pesa ziachiliwe mahali mtoto wako anataka kusomea aende kwa jina la Yesu. Akaniambia mtoto akaambia mama, mwaka huu si baba, si mwaka huu sasa Mungu amesema tumeingia hema ya kuokota pesa. Si mama umeokota pesa kwa mkesha, basi naenda bonding. Na akaniambia naisha kuwa hivyo, hata nishaenda nishachukua shule sijui nini, nikapatiwa kile na nikafanya everything, anaripoti Tuesday. Si useme Yesu ni Bwana. Ninaomba kwa jina la Yesu, watoto wako kile wanahitaji Mungu awe anaachilia mwaka huu kwa jina la Yesu. Wakihitaji mavazi, wakihitaji kwenda shule ambao ni ya juu kuliko ile walikuwa miaka hiyo ingine, Mungu anaachilia hiyo neema. Somebody say amen. Kwa sababu oni mkesha tuliingia hema ambao iko na mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hema ambayo tuliingia ni 2026. Tell your neighbor, hema ambayo uliyoingia ni mwaka huu. Mwaka huu pepe mambo yako mazuri kwa jina la Yesu. Kataa laana za watu wa kwenu wa nyumbani. Kataa magonjwa ya watu wa kwenu nyumbani. Kataa laana za wachawi. Kwa maana ile hema uliingia sio hema ya mateso. Somebody say amen. Sema niko kwa hiyo hema. Neno ubindije na kesho in the name of Jesus. Somebody say amen. Wa wengine wa matajiri wakirejea masomoni, hata wetu watarejea kwa jina la Yesu. Haijalishi saa hii uko na pesa ama hauna, maana ile hema uliingia kwa mkesha, hiyo hema kwanza iko na pesa. Ambia jirani yako iko na pesa. Hema ya kwanza ulioingia ilikuwa na nini? Basi na Yesu anasema ya kwamba akaanza kuwatendea vile walivyokuwa wanataka. Ninaomba Yesu akutendee vile unataka katika ibada ya leo. Ninaomba Yesu akujibu vile unahitaji katika ibada ya leo. Ninaomba Yesu akujibu hiyo ombi vile umemwambia katika ibada ya leo. Ninahitaji nione mtu ambaye ako katika ulimwengu wa kiroho, ako katika imani, akiambia Yesu ni wakati wa kurejea shule. Watoto wangu hawataachwa kwa nyumba, watoto wangu hawatafukuzwa tamuana, watoto wangu Fukuzwa term 2, watoto wangu hawatafukuzwa term 3. Mwaka huu wote watasoma, wengine wataingia boarding, wengine watatransfer shule ambazo ni better than zile walikuwa mwaka jana. Somebody say amen. Ni kwa sababu mwaka huu Yesu anasema nikawatendea vile walivyokuwa wanataka. Ninaomba Yesu atutendee vile tunataka mwaka huu. Kama mimi ninataka kanisa tu isonge, sina ombi lingine, na washirika wabarikiwe, na washirika warejeshewe, na washirika waongezewe. Tulimaliza kurejeshewa wateule, nikasikia Mungu akiniambia sasa ni kuongezea.